Vivian, usinipange. Ina maana Anna ameshaikuwa chizi mpaka kufungwa na kamba.
Labda hapo sasa nipunguze tu ukali wa maneno. Alipata tatizo la afya ya akili. Na ninavyoongea naye mpaka sasa hivi Davis, yule Anna anatumia dawa. Kwa saa zingine ukimwona anakuchanganya, mara kaika hivi kafanya hivi, ujue kabisa mara zipo, mara hazipo. Kuna muda network zinakuwepo zinapanda, kuna muda network inashuka.
Mbona nitisha Vivian?
He, nakutisha. Sasa mimi nimekutisha, ili nimekutisha. Subiri, ngoja kwanza, ngoja. Akaja mkaka huyu. Anatokea huko Ghana. Alikuwa anaitwa Bubu. Davis, nakwambia wewe ushe kuona kaka wazuri. Ushe kuona kaka anavutia wewe. Yule kaka alikuwa ni mzuri jamani, alikuwa anavutia akipita wanawake wote wanachanganyikiwa. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nikichanganyikiwa nikimuona yule kaka. Na huyo kaka alitokea kumpenda Anna Davis, sitaki kukwambia. Alimpenda Anna jamani. Alimpenda yule kaka. Yule kaka safari za kuja Tanzania zilikuwa hazimuishi. Yaani kama kufilisika yule angefilisika kukata tiketi za ndege kuja huku. Ha? Sasa kilichomkuta maskini ya Mungu. Kila akitaka kumuona Anna, kichwa kinampanda. Anachanganyikiwa. Vitu vinarudi tena. Haikuishia hapo. Mpaka wakafika kuvalishana pete. Na wala hiyo swala la pete unafikiri mimi nimehadisiwa? Nilikuwepo. Siku hiyo ya kuvalishana pete?
Umeona?
Ha, nilikuwepo nikashuhudia mpaka yule Anna anataka kuvalishwa ile pete. Kilichotokea hiyo siku ya kuvalishwa pete, yule Anna akatekwa. Watu wanasema alikuwa amemteka ni huyo Diba ambaye ndio mume wake sasa hivi, inasemekana, ila sina uhakika. Na kwa hiyo ina maana kwamba Anna alikuwa na Bobo na akawa na Diba wakati huo huo.
Subiri hapo hapo.
Oh.
Subiri hapo Vivian, hebu wacha nipumue kwanza.
Yaani kama nikupumua tupumue wote, maana hata mimi mwenyewe yani kuelezea tu nimepata kama kusikia joto. Wewe pumua tu. Anna ana mambo mengi, partner wako ana vitu vingi.
Oh la la.
Oho. Hey, unasema ulala, kuna ulolo, kuna ulili, kuna ulala.
Vivian.
Oho.
Vivian.